Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Inakuwaje?
Safi.
Mambo anasemaje?
Mungu anasaidia.
Hongera.
Shukran.
Ni moja kati ya shughuli kubwa kabisa. Unajisikiaje kwa
Mi nahisi na feel fahari. Yeah.
Ukaribu wako na Mwanya ukoje?
Mwanya ni mfanyakazi mwenzangu, nimefanya naye kazi kadhaa, pia ni rafiki yangu.
Kabisa. Umeamua kwenye jambo lake kuhakikisha umekuja.
Yeah, yani nimehakikisha na kesho ninasafiri lakini nikasema kwa lazima nifike.
Ni kati ya wadada wachache ambao mnafanya vizuri sana kwenye game. Nataka uniambie nyie mmewini wapi? Ni wapi mmewini hili game haswa la Bongo Movie? Kwenye comedy haswa.
Ni kudra tu za Mungu. Yeah, kwa sababu wapo wengi ambao wanafanya. Kuna msemo unasema kwamba hakuna ambaye alivuka tu vuka. Kuna sehemu ambapo alistruggle, kuna ambao aliyapitia. Kwa hiyo ni kudra. Nahisi wakati unapofika Mungu anaamua kuruhusu nafasi. Hata Mwanya mwenyewe unahisi alianza na visinglen, lakini nowadays anaalika watu kama hivi, waandishi wa habari wa kutosha. Kwa ni kudra.
Nini kimekufurahisha kwenye siku ya leo? Kitu ambacho hukitegemea na umekiona leo kwenye siku ya Mwanya.
Sijaingia ndani bado, lakini muonekano unasema reception. Reception inaonyesha kwamba kuna kitu.
Kabisa. Mwanya amekuwa.
Yeah.
Safi sana. Kwako wewe kwenye kazi zako nataka nijue nini unazingatia ili ufanye kazi ya msanii kama amekuita kukushirikisha labda.
Maokoto kwanza. Ehe, hilo la muhimu kwa sababu mimi sipendi kuonekana bila kupata pesa. Kwa sababu nitaonekana alafu nitakutana na mtu nitashindwa kumwambia, yani nitamwambia labda nina shida kitu fulani hata niamini. Mwisho wa siku nitajikuta mitandaoni kwa sababu nimeelezea shida yangu. Kwa hiyo ili nifanye kazi yako nipe hela. Nilipe kwa sababu unajua wewe itakuingizia hela.
Kwa sasa hivi inaonekana nyie mko serious sana kwenye swala la hela, waigizaji wa sasa hivi sana. Unahisi wa zamani kuna kitu walifeli ndio maana sasa hivi nyie mmeamka kwenye upande wa kutafuta pesa sana?
Wa zamani naweza kusema walifeli ndio, kwa sababu kulikuwa hakuna mipango mikakati. Wengi waliamini katika safari ya, yani yes, sijui mguu wa kutoka mtume kauombea, kitu ambacho kimewaferisha. Tuna wasanii wengi ambao sasa hivi wanaishi maisha ya kawaida sana. Walikuwepo kina baba, yani kina baba zetu Kingwendu ni, lakini ukiangalia lifestyle yao unaona kabisa kuna kitu fulani ambacho hawakuweka sasa. Sasa wanabaki wanarudi tena upya. Kwa hiyo kwa sababu na pia walikosa watu, watu waliwatumia, ile walikubali kutumiwa wakiamini ile mguu wa kutoka mtume kauombea.
Kabisa. Kitu ambacho nyie mkikubali kwa sasa hivi.
Ya, hicho kitu hatukikubali kwa sababu maisha ni magumu jamani. Huko duniani jua linachoma. Kwa hiyo usipojitahidi kupata pesa utatumika.
Unasema kuonekana ni rahisi. Vipi hizi outing za mialiko ya shughuli kama za wasanii zinakugharimu pia kutoka na kuja huku kwenye hizi shughuli? Kuna gharama yoyote inabidi wachaji wasanii wenzako ama watu wote wanaokupa mialiko?
No, hili ni jambo fulani la kusherehekea. Siwezi kutoza gharama yoyote kuja kwenye event kama hii. Kwa nini? Kwa sababu yaweza kuwa mimi ni msichana na nina ndoto, natamani kuja kuolewa. Kwa hiyo nisipojitokeza kwenye masuala kama haya wenzangu, je, wenzangu watashiriki kwenye ya kwangu? Tukiachana na furaha tu, kunatokea matatizo. Matatizo hayapigi simu, hayapigi hodi, hayakwambii kwamba nakuja, yanaamua tu yanakuja. Kwa hiyo ili kujenga ukaribu mzuri na watu, jaribu kushiriki vitu vya watu.
Okay. Tuzungumzie hili hapa. Industry ya comedy saizi imekuwa kubwa sana na tunaona watoto wa kiume wamekuwa wakiwabeba sana nyinyi watoto wa kike. Yaani nyinyi mnakuwa kama ni waigizaji wasaidizi. Umeona, lakini pia mnafanya vizuri. Au sio? Tukianza kutaja list ya watoto wa kiume ambao wanafanya vizuri, Chesco Msafi anakuwa hapo kwenye list, au sio? Lakini hatukuoni wewe ukiigiza na wasanii wengine wa kiume, hatukuoni ukiigiza labda na Steve ukiwa Bennett na Steve, hatukuoni ukiigiza ukiwa na Clam. Shida vipi? Chesco ana beef na washikaji?
Wote hao ni wanae na nahisi haiwezi kupita wiki, mwezi hawajawasiliana. Wanadili na mambo yao mengi sana, lakini lazima wawasiliane. Steve alikuwa bosi wangu kabla ya Chesco. Clam nimefanya naye kazi nikiwa kwa Chesco. Nahisi ndo zile kazi ambazo Labda hazikuvuma kama anavyovuma sasa hivi. Bongo yetu iko hivi, inapenda ku appreciate kitu kikishaonekana. Kitu kikiwa kimejificha hawakikuzi. Tuna Misso Misondo, nahisi mnamuona kwamba ameanza kupiga mziki jana. Usikute ame struggle, amepiga mziki muda mrefu, lakini kwa kuwa alitoa tu clip moja akaonekana, kwa watu wasema hapa hapa tunamchukua. Kwa hivyo, lakini inafanya nao kazi wote.
Kuna minong'ono ya chini chini kwamba watu wengi wamekuwa wakimuonea wivu Clam the way ambavyo anafanya achievement hizi hapa kubwa na hatua ambazo anazipiga. Uko karibu na Chesco, umesema uko karibu na Steve Mweusi. Hiki kitu cha washikaji kumuonea wivu Clam, ukiwa nao unakiona ama ni maneno tu ambayo yanazungumziwa kwenye mitandao?
Mimi hicho kitu sikioni kwa sababu before Chesco alikuwa anakaa na Clam, washawahi kukaa nyumba moja. Yeah, so sidhani kama kuna huo wivu, mimi siuoni. Na pia mafanikio hayajitangazi. Mimi nahisi Clam mwenyewe anavyojitangaza anahisi kwamba ana maadui, au yeye mwenyewe anavyo, yani kama yeye ana tabia ya kumsema mtu, anaweza kawa anahisi yeye anasemwa. Wewe una tabia ya kumsengenya mtu, unahisi wewe hautohisi unasengenywa? Lazima utajihisi. Kwa mimi sionagi hizo vitu, sijui wakiwa wenyewe, lakini
Clam ana tabia ya kusengenya watu.
sijui.
Kwa nini umezungumza hivi kwamba mtu ukiwa una tabia ya kumsema mtu kwa hiyo unahisi na wewe unazungumziwa? Clam ni msengenyaji kwa tafsiri yako.
Mimi nimetoa mfano, nimesema mfano wewe unajuaje unahisi unasemwa? Kwa mfano mimi sina tabia ya kumsema mtu. Kwa hiyo hata mtu akiwa ananisema si wazi. Sijui na sifikirii kwa sababu sina tabia ya kusema mtu. Unaweza ukaniuliza kuhusu mtu akwambia sijui.
Okay?
Mimi ni kama shemeji, mashemeji ni hatujui, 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 ni uko peke yako.
Hatuwezi kukataa kwamba Clam yupo kwenye trend, au sio?
Na hatukatai.
Na ukiangalia kabisa kuna baadhi ya scene unaona kabisa Mavelo hapa alihitajika kuwepo. Mbona watu ambao waliokuwepo hapa ni watu wa kawaida? Tuna appreciate kwa kipaji chako, umeona? Tunaamini kwamba Vero alitakiwa kuwepo hapa. Kwa nini asiwepo? Ama Chesco anambania? Kuna ugumu gani wewe usionekane kwenye scene ambazo anafanya Clam?
Kwanza inabidi tu appreciate waliopo. Director ameona wale wana fit, ndio maana kawatumia. Ikitokea Vero anahisi atafit pale, nitatokea.
Kuna wivu wote ambao wewe unapata maybe kuona kwamba unahitajika kuwepo, lakini labda kwa sababu uko karibu na Chesco, Chesco anaweza kaa na beef na Clam, ndio maana wewe utokei.
Hapana, mimi siwekei wivu kwa sababu wasanii wengi ambao wanashuti kwa hao wasanii kwa Clam ambaye ana trend tuseme ni marafiki zangu na tunawasiliana, so mimi nafurahia kwa sababu nahisi wanaweza wakanisaidia siku moja. Wao wakitoka wanaweza kuwa maramata wa baadaye, unahisi sitopata kazi, nitapata. Kwa hiyo sioni wivu.
Ukiachana na urafiki, Chesco Msafi ni mtu gani kwako wewe?
Mwanangu sana, ndugu kabisa, ni zaidi ya ndugu, brother from another mother.
Sawa. Ndiye ambaye anakubania usifanye kazi na watu wengine?
Hapana, mimi nafanya kazi na watu wengine, nafanya.
Chesco hana kinyongo chochote kwamba ukitaka kufanya kazi na mtu mwingine?
Hana kinyongo, lakini pia mimi nimesimamia msimamo wangu, nahisi nifanye kazi na Chesco kwa sababu kila mtu ametengeneza bondi yake na watu wake. Kwa hiyo utamwona Steve, utaona na kina Mary, kina Adra, ni watu wake, amewatengeneza yeye, wanamfit, wanafit, na ukisoma comment YouTube ni watu wanakuwa na wahitaji hao, wanawajua hao. Kwa hiyo hii kwenda huku na huku na huku na wachanganya hata mashabiki.
Okay?
Ukizungumza kwa maana ya watu ambao wanafanya vizuri, huwezi kumwacha Kicheche na Ikram. Nataka nijue kwako yupi unasema ni best kuliko mwingine.
Watu wanafanya kazi nzuri.
Mmoja kwako ambaye unapenda kumwangalia sana.
50-50. Alafu sasa mimi niwape siri. Mimi si mwangaliaji wa hizo kazi. Kazi yangu tu sikumbuki nimeangalia mamisho. Sijui YouTube yangu inaendeleaje. Kwa 50-50.
Snake Boy umeiangalia?
Hapana.
Benteni.
Yaani si mwangaliaji mimi.
Basi.
Yaani sijui hata ukiniambia pa hadithi ya Kibenteni kuna milioni 10, sijui naikosa. Ehe.
Lakini umekuwa ukiwafuatilia.
Kwa Instagram labda wakiposti zile trailer zao naziona ya.
Basi mimi tukushukuru kwa
Thank you.
Eore, Mobix.
Bimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale una sasa nane club unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.